Mimi nimeona nimuunge mkono Mheshimiwa Rais, na katika namna ya kipekee nimeamua kutoa scholarship za watoto wa kike 100 wanaomaliza masomo yao ya form 4 kuanzia mwaka huu na wale waliofaulu katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. Watoto wa kike hawa 100 waliofaulu katika masomo ya sayansi kwenye mkoa wa Dar es Salaam kuanzia mwaka 2018 huu na 19, nitawasomesha kwa gharama zote za elimu, nikiwa namaanisha ada, uniform, vitabu, mabegi mpaka na pocket money kwa kipindi chao chote cha masomo yao ya kumaliza form 4, maana yake kumaliza form 5 mpaka form 6. Ni matumaini yangu Mheshimiwa Rais amefanya jukumu kubwa la kutoa kwenye elimu ya msingi mpaka form 4 bure. Kwa hawa wataingia kwenye kundi la mfuko wa Makonda kuanzia form 5 mpaka form 6, ili wakiingia form chuo kikuu wataenda kukutana pia na mkono wa Mheshimiwa Rais Magufuli kwa maana ya mkopo wa bodi ya elimu ya juu. Wanafunzi hawa watakaosomeshwa katika mkoa wetu, moja, wale waliotoka kwenye familia duni. Familia duni maana yake ninalenga kuwasaidia watoto waliofaulu form 4 kutoka kwenye familia ya mama ntilie, kutoka kwenye familia ya kondakta, kutoka kwenye familia ya mvuvi. Hawa kwangu ni watu muhimu sana, despite ya kwamba ni sehemu ya familia kubwa tulikotoka, lakini pia wamefanikiwa kufaulu matokeo ya form 4 kwenye mazingira magumu. Fikiria mtoto wa mama anayeuza chapati au mandazi au samaki anapopata division 1 au division 2 au division 3 ya form 4, huyu anapaswa kushikwa mkono. Fikiria changamoto wanazozipata watoto wa kike katika mkoa wetu za watu wa bajaji, watu wa bodaboda, watu wa chipsi, lakini mtoto huyu anapambana na hizo changamoto. Na wengine wanasoma umbali mrefu kutoka kwenye shule mpaka makazi, lakini pamoja na vishawishi vyote, pamoja na ugumu wa mazingira ya familia yao, lakini bado wamefanya vizuri, na hasa katika masomo magumu haya ya sayansi. Kwa hiyo watoto hawa kama ni wa mama ntilie, kama ni wa bodaboda, lakini kafanya vizuri kwenye masomo ya sayansi, ninao habari njema kwao ya kwamba watasoma kwa gharama zangu kuanzia form 5 mpaka form 6. Kwa mwaka huu naanza na 100. Ni matumaini yangu Mungu ataniwezesha mwakani 100. Kwa mwakani nitakuwa na watoto 200, maana yake watakuwa wanaingia form 5, watakuwa wanaingia pia form 6. Lakini pia ni matumaini yangu ya kwamba watafanya vizuri. Kwa nini masomo ya sayansi? Ndugu zangu, jana mmeona na mara kadha wa kadha, na huko nyuma tulikuwa na tendency ya kupeleka watu kwenda kutibiwa nje. Lakini sasa hivi ninacheki kwenye trend, inaonekana idadi ya wanafunzi wanaosoma masomo ya sayansi wanapelea au wanapungua. Sasa nimeona niweke mkazo, sayansi ndio kila kitu. Huko ndio tutatengeneza mainjinia wetu, huko ndio tutatengeneza madaktari wetu, huko ndio tutatengeneza wataalamu wa kompyuta. Kila unachokiona ni product ya sayansi. Mambo mengine haya yote tunayafanya kwa sababu ni mazao. Hata kamera mlizokuwa nazo ni product ya sayansi. Kwa nafikiri katika nguvu tulionayo na resource tulionayo kwenye taifa letu, la kuwa na madini, la kuwa na almasi, la kuwa na gesi, la kuwa na makaa ya mawe, tuna uwezo mkubwa wa kuvitumia vizuri endapo tutawekeza zaidi kwenye elimu ya sayansi. Kwa sababu yangu ya pili ni hiyo ya kwamba hawa wakawe chachu. Ya tatu, mnafahamu kabisa ya kwamba kuna watu wengine wamepoteza wazazi wao, ni yatima, wanapata mateso makubwa sana namna gani ya kuendeleza masomo yao, lakini pia ni watoto wa kike. Na tunapoendelea kuadhimisha mwezi unaowakumbuka wanawake na kutambulika kama tarehe 8 ilikuwa ni siku yao ya kupigania haki zao, nami nimeona niutumie mwezi huu kuonyesha kwamba sapoti iliyopo katika mkoa wetu kwa watoto wa kike ni 100%. Ombi langu ni kwamba ikawe chachu kwa watoto wa kike kufanya vizuri katika masomo ya sayansi, lakini pia ikawe morali kwao na familia zao ya kwamba wana uwezo wa kutoka kwenye familia duni na wakafanya vizuri zaidi. Ninajua mahitaji ni makubwa sana, lakini lengo langu ni mkoa wa Dar es Salaam na hususan kwenye shule zilizoko ndani ya mkoa wa Dar es Salaam. Tafasiri yake nini?
Ni wale waliosoma kwenye shule za mkoa wa Dar es Salaam na wakafaulu matokeo yao ya form 4 katika upande wa sayansi ndani ya mkoa wa Dar es Salaam. Hao ndio nitahangaika nao wanafunzi 100. Najua kwamba wanaweza kutoka watu kwenye mikoa mingine, lakini mimi sana sana utaweza kutoka kwenye mkoa huu kwenda kusoma kwenye mkoa mwingine, lakini scholarship hii au sponsorship hii utaipata kama umesoma ndani ya mkoa wa Dar es Salaam na kwenye shule za serikali ndani ya mkoa wa Dar es Salaam, kwa sababu hawa ndio kimsingi tunawalenga kwa ajili ya kuwasaidia na kusukuma mbele gurudumu la maendeleo yao na familia zao, na mwishoni tuwe na taifa lenye wasomi, hasa watoto wa kike. Ni matumaini yangu siku moja kuwaona wanaorusha ndege wakiongezeka kutoka katika mkoa wetu wa Dar es Salaam na hasa watoto wa kike. Ni matumaini yangu kuona madaktari bingwa wanaotoka ndani ya mkoa huu wakiongezeka. Ni matumaini yangu kuwaona wanasayansi waliobobea. Ni matumaini yangu kuona ugunduzi wa utengenezaji wa magari, simu na vitu mbalimbali vinatengenezwa na wanasayansi wanaotoka ndani ya mkoa huu, hususan watoto wa kike.